Mnataka mtu kutugawa? Na mtu yeyote ambaye atajaribu kugawa hii region, huyo ni adui wetu.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama channel yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na Rigathi GACHAGUA siku ya leo alikuwa kule sehemu za Kirinyaga County kule Mount Kenya, ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa na pia kufungua miradi kadhaa. Na siku ya leo Rigathi GACHAGUA amegundua ya kwamba ground imebadilika na juhudi zake za kuunganisha Mount Kenya zinaendelea kuambulia patupu, kwa sababu kwa sasa hivi kuna mgawanyiko wa kisiasa ambao unashuhudiwa kule Mount Kenya. Kwanza kabisa kati yake na NDINDI NYORO, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge kutoka kule Mount Kenya ambao wanamsupport NDINDI NYORO sana akuwe running mate wake William Samoei Ruto pale kwenye kura za uchaguzi wa urais mwaka 2027, na wamemtishia William Samoei Ruto ya kwamba iwapo atadhubutu kumchukua Rigathi GACHAGUA tena kama running mate wake, basi wao hawako tayari kumpigia kura kutoka kule sehemu za Mount Kenya. Na siku ya leo Rigathi GACHAGUA akizungumza amesema ya kwamba wale watu ambao wanaleta mgawanyiko pale Mount Kenya ni maadui wake ama ni maadui wa wanasiasa pale Mount Kenya. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, Rigathi GACHAGUA yeye mwenyewe ndio anachangia huu uhasama ambao unashuhudiwa pale Mount Kenya. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake Rigathi GACHAGUA akizungumza siku ya leo, na pia vile vile kwa mara nyingine amezungumzia kuhusiana na judiciary ya nchi ya Kenya ambayo inaongozwa na Lady Justice Chief Martha Koome. Na amesema ya kwamba pale Mount Kenya kwa sasa hivi kuna zile pombe haramu ambazo zinauzwa na hata zimeweza kuathiri maisha ya vijana wengi, na tukizungumza siku ya leo tayari 23 wameweza kuaga dunia. Na Rigathi GACHAGUA amesema ya kwamba CJ Koome pamoja na mahakama na judges ndio wahusika wakuu kwa hizi vitu ambazo zinaendelea pale Kirinyaga County. Yaani amemkashifu CJ Koome akisema ya kwamba yeye na timu yake ndio wanahusika kwa kupeana leseni ambazo ni bandia ama kupeana leseni kwa watu waweze kuuza pombe ambayo iko na sumu, pombe ambayo inasababisha hata maafa. Kwa hivyo Rigathi GACHAGUA amemuomba CJ Koome aweze kurekebisha haya mambo, ahakikisha kwamba hakuna mambo ya corruption ambayo yanaendelea pale, kwa sababu iwapo yataendelea basi vijana wengi kutoka kule Mount Kenya na hata sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya wataendelea kupoteza maisha yao ama maisha yao yaweze kuharibiwa na hii pombe haramu ambayo iko na sumu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka umsikize Rigathi GACHAGUA akizungumza siku ya leo akisema ya kwamba wale watu ambao wanataka kuleta mgawanyiko kama vile NDINDI NYORO na wengine, ama ambao wanataka kumsupport NDINDI NYORO, hata kubali kabisa, na hao ni maadui wake wa kisiasa. Hebu msikize siku ya leo Rigathi GACHAGUA akizungumza kule Mount Kenya. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, kama ilivyo desturi, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Rigathi GACHAGUA siku ya leo akimkashifu CJ Koome na pia akituma ujumbe kwake NDINDI NYORO akimwambia kwamba yeye hatakuwa adui yake nambari moja kama hatapinga muungano wa wanasiasa pale Mount Kenya.
Na mimi nasema, I want to say here today, hata kama tuko na shida kotini, na mimi I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya. Imekuwaje koti zako watu wote wakiwa wako na ile pombe baya, wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu? What has happened to our judges? How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges. Huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23.
Chief Justice and the judges of Kenya, what will you tell the people of Kirinyaga? Mtatuambia nini watu ya Kirinyaga? Na mimi nataka niulize majudges wetu wakuwe patriotic na wakuwe reasonable. How do you apply the law to the detriment of the people that you serve? Huyu governor wetu Anne Waiguru amejaribu mambo ya pombe, lakini ametatizwa na polisi na watu ya kotini. And governor, I want to assure you, governor, from the executive, we are going to give you officers who will support you. Kayo mwana ogwitwa Waiguru are wao. Mwana mwene ndiri arang'ang'ana ari wiki na mo ndurika ciaro ni kurituhia wira wake. Siwezi kubali. Na mimi nataka niseme hii vita ya pombe, Rais William Ruto aliniambia niendelee naye. Watu wengine walikuwa wanasema ati oh, deputy president amepewa kazi ya pombe, kazi haina maana. Kazi haina maana, watu 23 wamekufa, sio ni kazi ya maana? Na nyinyi wasanii wetu wa Kirumba, tafadhali help us. I am telling you, and I want to speak when I'm in Kirinyaga. Had President William Ruto and I not made a conscious decision to fight illicit brews in this region, in another 10 years, the entire of our population in this region will have been wiped out. Na hatuwezi wachilia watu wetu waumie. Na mimi mwenyewe, I am going to call another meeting for all chiefs and assistant chiefs in this region. Nitawaita and I am going to issue the last warning, kwa sababu wanaona kama tunacheza. And the chief and assistant chief ya hapo watu wamekufa, you have something to explain to the government. Si ndio? Yeah, they have an explanation. Na hata OCS wa area hiyo huyu aende akiendanga. Aende akiendanga. Si ndio? Mimi niseme, our police officers, we have done a task reform to improve your terms of service. We are going to increase your salaries by 40% in July 1. But we want also to give back to society by doing the right thing. Mwachane na hii mambo ya kitu kidogo. Nyinyi tutapatia nyinyi kitu kikubwa. Mwachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana? Finally, mimi niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hii Mlima Kenya sisi ni kitu kimoja, na sisi tunaongeaga lugha moja, na sisi tunapigaga kura kikapu moja, na sisi nguvu yetu ni umoja wetu. Hatutaki mtu yeyote kujaribu kutugawa, ate watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya mnataka hiyo? Mnataka mtu kutugawa? Na mtu yeyote ambaye atajaribu kugawa hii region, huyo ni adui wetu, because our relevance in the national political discourse is informed by our unity as a people, as a region. And other regions are uniting. I saw recently mikutano ya kuunganisha regions zingine. It cannot be when other regions are uniting, a few leaders are trying to divide our community and our region. We must remain united as one behind President William Ruto. Na mimi nikiongoza region hii, I'll do everything possible to make sure that nobody divides this region and consolidate this region to a man behind our President William Ruto. Lakini sisi hatutaki mtu ya kugawa sisi, kwa sababu wakigawa sisi watatuhangaisha.
Na mtazamaji, hivyo ndio Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza siku ya leo kule Mount Kenya kuhusiana na uongozi wa pale Mount Kenya na juhudi zake za kutaka kuwaunganisha wale wanasiasa, na iwapo kuna mmoja wao ambaye atapinga wanasiasa waweze kuungana, basi huyo atakuwa ndio adui wao. Na mtazamaji, kwa sasa hivi Wakenya kule Mount Kenya wameanza kugutuka ya kwamba kweli tulikosea. Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, alikuwa amewaonya ya kwamba iwapo watachagua hii serikali ya Kenya Kwanza watakuja kujutia, na tayari wameanza kujutia kwa vile ambavyo mambo imeanza kwenda mrama kule Mount Kenya, kwa sababu wao ndio wanalia kila siku wakisema ya kwamba mazao yao hayana soko. Wanalia wakisema ya kwamba gharama ya maisha iko juu. Wanalia wakisema ya kwamba William Samoei Ruto anabomoa majumba yao, ananyakua ardhi yao, Haya ni mambo ambayo waliweza kuonywa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini sasa ndo ameanza kuona madhara yake, na sasa wamesema ya kwamba 2027 itafika, lakini hawatampigia tena kura William Samoei Ruto kwa sababu ya uongozi wake wa fake promises, uongozi wa kuahidi Wakenya mambo ambayo hawezi akayatimiza. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya matamshi ya Rigathi Gachagua siku ya leo kuhusiana na judiciary na pia vile vile kuhusiana na wale watu ambao wanataka kugawanya Mount Kenya pale kwenye ulingo wa kisiasa. Na nikukumbusha tu mtazamaji wangu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.